Mtazamaji wa TNTV, mbwa hawa wawili unaowashuhudia hapa ni mbwa wa maajabu. Ni tofauti na mbwa ambao pengine tumewazoea kuwa nao nyumbani wakitulinda tu, pengine kwa sababu ni miongoni mwa mbwa wachache wanaoweza kuwasiliana na binadamu na wakaelewana, lakini pia wanaweza kuelezea hisia za vitu wanavyoviona au kuvihisi kwa namna tofauti ambayo inamfanya mwanadamu kutambua. Unataka kujua maajabu ya mbwa hawa? Hapa niko na kikundi cha wawindaji ambacho kimewafunda mbwa hawa kuwa katika hali ya mawasiliano na pamoja nao. Jina langu ni Arnold Kailembo. Usisahau kubonyeza neno subscribe, like, kushare na comment.
Hawa mbwa hawa ndio, yani hii ni alama hii mbwa ni askari, alafu tena ni kinga, kama kingamuzi ndio wanaoenda kunusa, na ukimuona akisimama hapa tumesha waelewa dalili zao. Akichuchumaa hivi akishtuka, uelewa hapo kuna mnyama mkali. Asiposhtuka anatingisha mkia, uelewa kama sio sungura ni paa. Kwa hiyo unaenda kuua. Lakini ukiona amechamaa anakuja reverse, kama sio chui ni nguruwe au ngiri.
Mshawahi kukutana na wanyama wakali?
Tumewahi sana. Kama mimi niwahi kuliwa na nguruwe, alinikamata mkono mpaka kofia mikononi mwangu, kaweka jino moja ili nianze kuanzia 80 na kitu, likaja nguruwe pori likaja kutokea hapa. Bahati nzuri alichukua yale meno ni marefu akaunganisha na visiki, sasa kama sponji, lakini amini kamkabale mpaka wamekuja kumkata panga sita wakamuua. Mbwa akinusa, wewe uwe attention kuangalia yukoje, amestuka nini, amefanya nini. Ukiona kwamba yeye anapiga anabweka bweka anakuja reverse, na wewe msaidie, njoo kwenye mkia wake, labda kama sio kifutu au sio chui, sio nguruwe, sio ngiri. Hapo ukishafika karibu ni mapambano, na yeye akisha kuona anaenda kukamata. Sasa uwe tayari kumsaidia, maana dalili za mkia ni kupenda kitu, kama unatongoza mwanamke, kwa sababu unaweza ukatema hata mate kabla hajakubalia. Kwa hiyo akitingisha mkia ule, uelewe kwamba hicho kitu amekipenda na kazana mpaka ukipata ukiue. Mkia huu ni dalili yake ya kumuonyesha. Kingine, akirudi nyuma, jua kwamba huyu ni adui mkubwa. Akibweka usiku, sasa unakuja kutoka nje kuangalia, ukifungua mlango ukiona amekuja reverse huku, kaa chonjo, banisha kwa pembeni, ujue kwamba sio mwizi, ni mchawi. Kama sio mchawi, ni kitu kikubwa, ni adui wa kuja kuvizia nyumbani kwako. Huyu mbwa huyu akiwa nje unalala fofo, kwa sababu akibweka tu, abweki ovyo, amechokozwa, ameona kitu. Ndio maana wanasema ulinzi wa mbwa unazidi binadamu. Heri askari awe mbwa kuliko binadamu. Haki ya Mungu. Maana aweza akakimbia mbwa, mbwa akimbii ni kufa hapo hapo. Nakubali hapo. Jina la utekanasha ni kujitolea. Tunajitolea, atakayetupenda anatupa chochote kama leo. Anatupa chochote. Lakini tukiitwa sehemu kwenda kufanya uokoaji huko tunalipwa na tuandalia kitu, lakini ahadi ni deni. Hivyo hivyo tunaisha, tunaenda sehemu nyingine. Hii tumeanza mwaka 1962.
62 ukifanya hii kazi.
Tukifanya kazi, lakini tumeanzia kwenye shida, kwenye wanyama waharibifu wote. Babu zetu wakafu wakatufundisha, ndio tunakiendeleza na sisi kuja kuwarithisha watoto wetu. Tunategemea kuwarithisha mkoa mzima tu, tukienda tukiitwa. Lakini sana sana shughuli zinaendelea kwenye maeneo yaliyo karibu na jamii. Wao wakitaka kiziba labda watuite huko na tuandia chochote, tunaenda tunawaokoa kama uokoaji.
Sherehe mnatumbuiza. Inakuwa inamaanisha nini wakati je mnaenda kuwinda tu?
Hiyo inaonyesha nani, jiachie, kama jiachie kiasili, inaonyesha kwamba zamani walikuwa wanafanya hivyo. Kama walikuwa Kaitaba juzi kwa Mkama tulikuwepo, tulikuwa vitu alikuwa anavieleza yeye Mkama hakuviona, ni urithi wa baba yake. Lakini kwa sasa hivi kama atakuwa amesimikwa, labda haya mambo yanaweza katokea, kwa sababu yalikimbia kwa ajili ya Wakama kutoka kwenye nafasi zao. Jamii wanaweza wakaruka kama mkoa wa kumvamia. Wanatuheshimu sana kwa kazi hii ambayo tunaiendeleza za babu na babu zetu.
Wewe unatumia tumbili. Weka mic kwako.
Mimi nasema kwa upande wa tumbili imekuwa kero katika mkoa huu, wilaya hii tumbili zimekuwa kero. Sasa tukipata uwezeshaji, hizi tumbili zisingeweza kuwa zinawachafua nani wakulima. Tumbili wanakula miogo, wanakula mahindi, njugumawe, Basi sasa sisi tukialikwa tu kijiji chochote kile tunakwenda tunawawinda tumbili, lakini hatuna vitu vitendea kazi vya muhimu. Tumbili wanapanda mitini huku, wakipanda mpaka tupate kijana wa kupanda tumwangushe.